Wanapotoka mashuleni na kurejea nyumbani, hatima yao humwachia Maulana. Hakuna anayejua baadaye yake endapo kama atafika salama aendako. Hakika maisha yao huwa tu hatarini. Ni hali wanayokutana nayo watoto wa kike wengi wa manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, na hilo linathibitishwa na baadhi ya wazazi na walimu waliopaza sauti zao mbele ya kamera yetu.
Eneo letu la Temeke limekuwa lina hayo mambo ya ukatili wa mtoto wa kike kwa wingi sana. Imefikia hatua watoto wanabakwa, watoto wanaozeshwa, watoto wamefikia hatua wanalawitiwana. Lakini tunashukuru kwa msaada wa WILAC, chama cha sheria cha kina mama, kutoa msaada kwa wanawake na watoto, kimetusaidia. Kwanza kimetoa elimu kwa baadhi ya walimu za shule za Temeke na shule zingine.
Watoto wa kike wana changamoto moja ambayo inafanya kwamba waingize katika vishawishi. Shawishi hilo ni kwamba kutokana na umbali wa shule, unakuta mtoto kwenda shule inakuwa ni tabu. Kwa maana hiyo unakuta hawa vijana wa bodaboda wanapokuja kuambia nikupeleke, mtoto unakuta kashatembea mwendo mrefu. Kwa maana hiyo akishapata lifti, ile lifti kumbe isimfikishe mahali husika, unakuta anaenda kufanyiwa mambo ya kikatili.
Idara ya ustawi wa jamii pamoja na ofisi ya afisa elimu wilaya ya Temeke wanakiri kuwepo kwa matukio ya watoto wa kike kubakwa, hasa nyakati za asubuhi na jioni wanapotoka na kuelekea mashuleni.
Ukatili wa watoto kwa kweli upo na hali sio nzuri, kwa sababu watoto wetu mnajua wanatoka mitaani. Kwa hiyo ile jambo lipo na bado linaendelea kufanyiwa kazi, na tunashukuru kuna taasisi mbalimbali ambazo zinatusaidia katika hili swala.
Mtoto wa kike ni yuko katika kundi ambalo ni hatarishi na amegubikwa na mila na desturi potofu ambazo zinaweza kumshusha na kupoteza ndoto zake. Lakini kwa mujibu wa kauli mbiu ya leo ni kwamba ni lazima tumthamini, tumsikilize kwa sababu akiwezeshwa anaweza.
Kwa kutambua sasa changamoto hiyo, kituo cha msaada wa kisheria kwa wanawake nchini WILAC kinafikisha elimu ya kuvunja ukimya kwa walimu na wazazi wa wilaya hiyo ili tu kumlinda mtoto wa kike.
Mradi huu upo kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa mama ulinzi wa watoto. Tukitambua kwamba watoto ni kundi ambalo ni vulnerable wanasema kwa Kiingereza, au wako kwenye hatari kubwa ya kufanyiwa ukatili.